Kwa jina naitwa Rashid William Zali, ni mwanachama Chama cha Wananchi CUF. Mimi ni miongoni mwa wazee wa kwanza ndani ya chama, ninazungumza kama kiongozi. Wakati nataka kuzungumza, naomba nianukuu maneno ya Mwalimu Nyerere aliyazungumza tarehe 5 Januari mwaka 1982. Naomba ninukuu, anasema Chama cha Mapinduzi kijikosoe na vyombo vyake vyote, hapo ndipo maendeleo yatakapopatikana. Tukizungumzia Chama cha Mapinduzi na vyombo vyake vyote, maana yake tunazungumzia serikali iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi, wakiwepo watendaji na viongozi mbalimbali ambao wanasimamia wananchi kutupeleka katika haki ili tuweze kupata maendeleo. Nchi yoyote ambayo watu wake wana manung'uniko haiwezi kuwa na maendeleo. Kwa hiyo miaka 61 ya uhuru, Watanzania leo bado wananung'unika juu ya demokrasia. Chama cha Mapinduzi kinaogopa nini? Kimetawala miaka 60 na kwenda 62. Kinaogopa nini? Maana yake Watanzania leo tuna tafsiri kwamba Chama cha Mapinduzi kimegundua kimeshindwa kuliongoza taifa hili, na ndiyo maana watapokuja watu kugombea wanawakata na kuwatoa kwenye sifa. Ni aibu kwa taifa kama hili kusema kwamba mtu ameshindwa kujaza fomu. Nchi inayojinasibu katika mataifa kwamba kielimu tumepiga hatua, lakini mmekwenda kwa watu wamejaza fomu, nyinyi mmegeuka kwamba ni wajinga. Maana yake nyinyi mnaongoza taifa la watu wajinga. Sasa tunajiuliza, hawa wajinga walitakiwa kupata elimu kutoka kwa nani kama sio Chama cha Mapinduzi ambacho kinatawala kwa zaidi ya miaka 61? Mwalimu Nyerere mwaka 1992 na 64 alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Akasema watu tupo, na ndio maana tunajaza fomu. Akasema ardhi tunayo ya kutosha. Akasema uongozi bora. Akasema siasa safi. Tanzania tumepungukiwa na vitu viwili. Kwanza uongozi bora, pili siasa safi. Tanzania yenye watu wanaoitwa watu wa amani. Watanzania wana asili ya amani, sio kwamba amani imeletwa na Chama cha Mapinduzi. Watanzania asili yao ni amani. Lakini siku zote binadamu anaishi katika mambo matatu. Hatua ya kwanza, binadamu huwa ni mvumilivu. Kwa jambo lolote lile anavumilia, jambo lolote lile anavumilia. Lakini akishindwa kuvumilia, huyu binadamu huwa ni mnafiki. Akifikia hatua kwa akihama kwenye unafiki huwa lolote na liwe. Na ndio tulipofika kwamba Watanzania itafika mahala watawasha moto kwa sababu wanadhulumiwa. Muombe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu afike mahala ajitafakari. Anaweza ukafika wakati nchi hii ikabadilika, atakuja kujuta. Kuambia watu hawajui kusoma. Natoa mfano. Kwenye mtaa naoishi mimi nimesimamia kujaza fomu za wajumbe wote na kuhakiki wamejaza. Anasema sijui kusoma. Hatujui kusoma. Maana yake anatuona kwamba sisi ni wajinga kwa kiasi fulani. Watendaji wako lazima watafakari upya. Tanzania ni yetu sote. Utafika wakati moto utakuja kuwaka kwenye nchi hii, itakuja kubadilika kuwa ni sehemu ya balaa. Tunaomba ikiwa wanajiamini Chama cha Mapinduzi, waruhusu wananchi wakatukatae. Tutajifunza kwamba sisi bado, lakini sio kwa utaratibu huu. Mheshimiwa, naomba niishie hapa. Asanteni sana.